The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema jione katika hatua yako inayofuata. Jione katika hatua yako inayofuata. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, usile chakula cha mwenye jicho baya, yani husda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, je, unajua kwamba kwa kutumia akili yako unaweza kujiona au kujiingiza au kujiweka katika ngazi yako inayofuata na iliyo ya juu zaidi katika maisha? Akili yako ni chombo au kifaa ulichopewa na Mungu ili kuboresha maisha yako kutoka utukufu hadi utukufu. Unapaswa kwanza kuona katika akili yako vitu unavyotamani kwa ajili ya maisha yako na kuviumba. Haleluya. Ilimbidi Mungu amfundishe Ibrahim jambo hili pale alipomtoa nje usiku na kumwagiza atazame nyota na kuzihesabu. Inapatikana kwenye Mwanzo sura 15 mstari wa 5. Alikuwa akimwezesha Ibrahim kuwa na uwezo wa kuona maono, jinsi ya kutumia nguvu ya ufahamu ili kuunda au kutengeneza mambo halisi wao. Kumbuka kile tulichokisoma katika andiko letu la msingi, vile mtu aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Njia ya haraka zaidi ya kuathiri mawazo yako ni kupitia kutengeneza picha katika akili yako. Unaweza kujitoa kutoka kwenye umaskini na kujiingiza kwenye utele kwa kupitia mawazo yako. Kila mtu ni muonekano, ni uhalisia wa mawazo yake. Akili yako inaweza kukuweka katika nafasi ya utukufu au mipaka au vikwazo. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ni kuhusiana na mawazo yako tu. Kila mmoja wetu ana hatima ya ukuu kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mungu alimwambia Ibrahim kwamba angemfanya kuwa mkuu na katika uzao wake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Hii ni Mwanzo sura 22 mstari wa 18. Huu ndio urithi wetu. Tulichaguliwa kuwa baraka kwa ulimwengu huu. Lakini je, unajiona hivyo? Fikiria Juu ya mtu kama Lazaro. Kwa mfano, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini alikufa akali akiwa ombaomba. Inapatikana kwenye Luka sura 16 mstari wa 20 hadi wa 22. Hakufa akiwa ombaomba kwa sababu hiyo ndiyo iliyokuwa hatima yake, lakini ni kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa mtizamo au mawazo yake. Angeweza kujiona katika macho ya imani akiwa anauona urithi wa utajiri wake katika ufahamu wake akiwa kama mzao wa Ibrahim. Hadithi yake ingekuwa tofauti. Mchungaji anamalizia kwa kusema, huwa unawaza kwa namna gani? Warumi 12:2 inasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tumia akili yako ipasavyo ili kujenga picha za maisha yako ya kitukufu na ushindi katika Kristo. Haleluya. Kuna ukiri hapa, utanifuatisha. Sema, ninayo nia ya Kristo, nia iliyotakaswa, ambayo kwayo ninajiridhisha katika utukufu na kuumba uhalisia wa mambo yale ninayoyatamani. Ninafikiri ukuu na kuona picha za ubora, mafanikio, ushindi na utele tu. Haleluya. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubaliki. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sasa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6 na Warumi sura ya 12 mstari wa pili, tafasiri ya Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi tafadhali utatupigia simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.